Penso al popolo di Nicaragua che soffre per l'attentato alla cattedrale di Managua.
Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa Kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Jumapili tarehe 2 Agosti 2020, kwa majonzi na masikitiko makubwa aliyaelekeza mawazo yake kwa watu wa Mungu nchini Nicaragua ambao wanasikitika sana kutokana na msalaba wa kanisa kuu la Managua, Nicaragua kuchomwa moto hivi karibuni na mtu asiyefahamika bado. Huu ni msalaba wa kale ambao umewasindikiza watu kumwabudu Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Kwa hakika, anasema Baba Mtakatifu Francisko, msalaba huu umekuwa ni sehemu ya maisha ya watu wa Mungu nchini Nicaragua. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwahakikishia watu wa Mungu nchini humo uwepo wake wa karibu na kwamba anaendelea kuwasindikiza kwa sala na sadaka yake. Kwa upande wake, Kardinali Leopoldo Jose Brenes, askofu mkuu wa jimbo kuu la Managua nchini Nicaragua, anasema hili ni tukio la kigaidi linaloonyesha chuki na uhasama dhidi ya kanisa Katoliki nchini Nicaragua. Bomu la kurushwa na mkono lilipuka kwenye kikanisa cha ibada kwa damu azizi ya Kristo na kuongoza msalaba ambao waamini wamekuwa wakiuabudu kwa kipindi cha karne nne. Jimbo kuu la Managua linamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu janga hili la moto liliweza kuzimwa mara moja na hivyo kudhibiti uharibifu mkubwa ambao ungejitokeza. Hakuna watu waliojeruhiwa, lakini kitendo hiki cha kigaidi kimewaathiri waamini wa kanisa Katoliki nchini Nicaragua. Hili ni tukio ambalo lilipangwa na kutekelezwa na mtaalamu wa mambo haya. Salamu za upendo na mshikamano zinaendelea kububujika kutoka sehemu mbalimbali za dunia baada ya kusikia na kuona jinsi ambavyo msalaba huo ambao ni alama ya ushindi wa Kristo Yesu dhidi ya dhambi na kifo ulivyoharibiwa kwa moto. Itakumbukwa kwamba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 1996 alitembelea na kusali kwenye kikanisa cha ibada kwa damu azizi ya Kristo. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akawakumbusha watu wa Mungu nchini Nicaragua kwamba fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu ni kiini cha imani, faraja na upendo wa Mungu kwa waja wake. Katika hali ya uchovu, upweke, hasi au hata kutoeleweka na wengine, ibada kwa damu azizi ya Kristo Yesu iwe ni chemchemi ya faraja na matumaini, na kwamba ushindi wake ni nguzo ya matumaini ya ushindi kwa wafuasi wake. Wachunguzi wa masuala ya uhuru wa kidini wanasema Nicaragua inapitia kipindi kigumu na tete sana katika historia ya maisha na uwepo wake. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.